Lokoma Sports.
Unamalizia kabisa semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Unakumbuka mchana nilikueleza, nikamwambia leo ni option moja ama mbili kuja kumuuliza huyu Mnyamwezi alivyonisumbua pale mkoani Dodoma kwenye ligi kuu, goli la jioni hivyo lilinisumbua akiwa na kikosi chake ama njoo ukinyemba. Kwa leo nilikuwa na option kuja kumuuliza hapo tu. Mwisho wa siku sasa dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne imeanza mpaka dakika 90 zina kumbe ni mtoto laini, wazungu wanaita Sangenians. Hey, wazungu wanaita Sangenians. Hey, kwa hiyo tumwambie Tabora FC aka Tabora United aka Mlima Asali kutoka huko wanakolima karanga Tabora huko. Nimwambie hii ni salamu kwanza, haya ni manyunyu. Sasa nahisi kwenye ligi kuu atarudi tena hapa hapa. Leo chupu chupu nimsimamishie mnara, lakini mwisho wa siku nimemgea kibajaji anahangaika nacho sasa. Kwa hiyo tuambie michuano hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Nusu finali kidume mimi tayari nimeshafika. Kwa hiyo kombe la Golden Nef la CRDB Bank na kwenda kulinyanyua tena. Huko mbele huko kuna vitimu kama vinne hivi. Sasa nimefikia ile hatua sasa anoitamani mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi ukimwanzishia awali, najua uoga anafikia robo finali. Ila ukitaka abebe kombe mtoto wa Mudi aanze kwenye hatua hii wanaita nne bora. Nne bora au nusu finali, kwamba unapiga mechi ya kwanza unaingia finali mwisho wa siku kombe. Kwa hiyo mtoto wa Mudi hapa ndo waga anaweza kombe hili. Na ndio maana sasa alivyoanzia kule Zanzibar kwenye kombe ambayo sikuwepo, alivyoanzia hatua hii mechi ya kwanza siku ya pili yake kombe, ndo huko mtoto wa Mudi anaweza kubeba vikombe vile, lakini sikushiriki. Kwa hiyo tuambie mpaka sasa hivi watoto wa Mudi, mwambieni taarifa kwamba vidume tayari wanakwenda kunyanyua lile kombe la Golden Nef akiwa bingwa mtetezi kombe la Federation wanasema CRDB Bank. Kwa hiyo nakwenda kuinyanyua hii ndoo nyingine, hii ndoo na kwenda kunyanyua mpya. Yaani hii haijaguswa na mtu yoyote. CRDB Bank wameidhamini kombe hili. Na hisi likitoka huko Golden Nif, mtu wa kwanza kwenda kulinyanyua kidume mimi. Yaani makombe yote wanaokuja wafadhili wapya wapya na makombe mapya mapya, kidume mimi ndo wa kwanza kwenda kunyanyua na sio mtoto mwingine. Kwa hiyo tunarudi nyumbani sasa, na hisi tunarudi kwenye ligi kuu, safari itakuwa kule Kigoma. Tunakwenda kumpelekea moto kama nilivyokueleza. Nahitaji mechi zangu mbili nitangaze ubingwa. Sasa nusu finali hii kwa taarifa za haraka haraka itafanyika mkoani Mwanza. Sasa kule mimi namtamani mimi Azamu jamani, na hamu kweli kweli mimi nataka nikamnyoe mimi yule Azamu yule. Alinichukulia pointi 3 pale Benjamin Mkapa. Huyu Azamu na hasira naye. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tuseme vidume sasa tushaingia nusu finali. Kwa kombe lile tayari mikononi mwangu. Sioni huko mbele mbele mtu akuja kunizuia. Katoto haka ambao kaliniletea upinzani kwenye ligi kuu, lakini nilipokuja kukutana naye kwenye hatua ya mtoano ya wanasema nane bora, robo finali, nishaka butulia mbali. Kwa kakacheza nakochezaga, kacheza nakochezaga. Yaani Yanga tunakula la. Sisi tupo kama maisha ya watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi maisha yao kama mbu. Muda huu karuka, muda huu kafa. Na ndio maana mpaka dakika 90 na kwenda kuisha. Vidume vile nusu finali. Alafu unamaliza namna hii. Alafu unakuja unamaliza namna hii. Alo, yani watoto wa Mudi na washauri waje kwetu sisi. Huku tunakula latu. Mtafute kucheza na nishacheza naye. Nani Mnyamwezi? Kwa hiyo tumemwambia tumepigia pira kababu, pira kashata. Azizi ki block basa one mize yapeleka msiba huko nani Tabora huko. Ukija Guede Guede, mimi napendaga sana kumuita Haaland. Yaani ukizungumzia Haaland ambaye yupo Yanga kule Ulaya kule, yupo Haaland, lakini ukija huku kwa Yanga yupo Guede Guede. Alafu Musonda apeleka msiba kwa Wanyamwezi wa Makalanga. Alichokutana nacho leo Christina Shusho, mama anaitwa Christina nani yule? Mhagama. Mama nimempigia pira moja, pira kababu. Na mpaka sasa hivi nasikia ashaondoka tayari. Lakini vingine wangekuwa wameshinda, Christina sasa angekuwa na waandishi habari huko. Lakini anakwenda kuzungumza nini mpaka sasa hivi? Na ndio maana hata jana kwenye press nitaka ongee yale maneno yake yale, lakini mwisho wa siku akaiogopa Yanga. Kwa hiyo tuambie Christina, mwambie haya ni manyunyu. Sasa tukutane kwenye ligi kuu. Tena anakuja uwanja huu. Unajua tupu tupu lani msimikie mnara. Sasa atakavyorudi tena kwenye ligi kuu unakuja kusimamisha mnara hapa. Sisi ndiyo Yanga. Nani kama sisi hao mabingwa makombe yote mawili. Mtoto wa muda anaona wivu huko ujue.
Nikutakie safari.
Bana, na kile kisado chao kile. Tuambie kila mmoja ashiriki kwenye meza ya kimataifa kwa makombe aliyobeba, na ukimwona mtoto wa Mudi kabeba kombe lolote, Yanga kushiriki.
Kwaheri.
Lokoma Sports.